Jumanne ya Disemba 13, 2022. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu katika taarifa kubwa zilizojiri katika anga la kimataifa. Mimi ni Mbunda BM. Iran imesema imemnyonga mtuhumiwa mwingine aliyetiwa hatiani kutokana na vurugu kwenye maandamano yanayopinga utawala wa Kiislamu wa nchi hiyo. Vyombo vya habari nchini Iran vinasema Majidreza Rahnavard alitiwa hatiani kwa kuwaua maafisa wawili wa usalama. Pia alipatikana na kosa la kutangaza vita dhidi ya Mungu ambalo adhabu yake ni kifo kwa sheria ya Iran. Rahnavard amenyongwa chini ya mwezi mmoja tangu waliposhukiwa kufanya mauaji hayo kwa kutumia kisu. Makundi ya haki za binadamu yanasema watuhumiwa wengine kadhaa waliotiwa nguvuni na vyombo vya dola wanakabiliwa na hatima kama hiyo. Iran ilitekeleza hukumu ya kwanza ya aina hiyo kwa watuhumiwa wanaohusika na maandamano wiki iliyopita baada ya kumnyonga Mohsen Shekari mwenye umri wa miaka 23. Mawaziri wa mambo ya nje na Umoja wa Ulaya walikutana jana Jumatatu kujadili hukumu hiyo. Walitazamiwa kutangaza vikwazo dhidi ya utawala wa Iran. China yaanza kulegeza masharti ya kukabiliana na Uviko 19, ambapo China imetangaza kusitisha kampeni yake ya kupambana na maambukizo mapya ya Uviko 19 kwa kusimamisha programu za simu za mkononi inayofuatilia maambukizo hayo. Hatua hiyo inatazamiwa kupunguza uwezekano wa watu kulazimishwa kukaa karantini baada ya kutembelea maeneo yaliyoathirika kwa maambukizo. Uamuzi huo ni sehemu ya mikakati ya Beijing kuondokana na sera yake ya kuzuia kabisa maambukizo ya virusi vya korona, ambayo imekumbana na upinzani wa maandamano makubwa ya umma. Kwa mara ya kwanza maandamano yalishuhudiwa kwenye miji kadhaa ya China, ambapo waandamanaji walimtaka Rais Xi Jinping ajiuzulu. Wiki iliyopita mamlaka nchini humo zilitangazwa kufutwa kwa amri ya kujifungia ndani na kulegeza masharti makali ya kufanya vipimo. Pia ziliwaruhusu wale wenye dalili ya kawaida ya maambukizo kusalia nyumbani badala ya kuwekwa kwenye vituo maalum vya karantini. DR Congo yashutumu waandishi wa habari wa Rwanda kinyume cha sheria. Serikali katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelaani vikali kile kilichoelezwa kwamba uwepo haramu wa waandishi wa habari wa shirika wa Rwanda katika eneo la Kongo. Wizara ya habari ya DR Congo ilidai kuwa vyombo vya habari vya propaganda vilikuwa vikisindikizwa na majeshi ya waasi wa M23 na wanajeshi wa Rwanda hadi maeneo mengi ya mashariki ya DR Congo. Kitendo hiki kinapaswa kuvuta hisia za jumuiya ya kitaifa na kimataifa kwa kampeni mpya ya Rwanda ya uongo na upotoshaji wa ukweli, kuendeleza ushuhuda wa uongo wa wenyeji na kupotosha ukweli kuhusu mauaji ya halaiki ya Kishishe, ilisema katika taarifa. Wiki iliyopita, Marekani ilitaka Rwanda kusitisha uungaji mkono wake kwa kundi la waasi wa M23, lakini Rwanda ilisema jukumu hilo linafaa kwenda kwa DR Congo. Ilikuja huku kukiwa na uchunguzi wa Umoja Mataifa uliogundua kuwa takriban ya raia 131 nchi DR Congo walikufa katika shambulio la Novemba lililofanywa na kundi la waasi wa M23. Ripoti ya Umoja wa Mataifa wiki iliyopita ilisema mauaji hayo yalifanyika katika vijiji viwili, Kishishe na Bambo, katika wilaya ya Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki. DR Congo inasema serikali yake imedhamiria kufuata njia ya kisheria dhidi ya wale waliohusika na uhalifu wa kimataifa, ikiwa ni pamoja na mauaji ya halaiki ya huko Kishishe. Mwisho wa ripoti za kimataifa kwa siku ya leo, Disemba 13, Jumanne. Usisahau kusubscribe Mwananchi Digital YouTube, lakini pia kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Mwananchi Digital. Mimi ni Mbunda BM.